Yo, bro, salam alaikum, rahmatullah barakatuh.
Hello guys, assalamu alaikum, welcome back to my channel guys. I hope nyote mko okay, na mimi alhamdulillah nipo okay. Nashukuru alhamdulillah, Ramadhani imeisha guys. Today is 29. 29 guys. So on this vlog guys, kidogo tafanya clean vlog. Kama kawaida, ikifika sikukuu, nataka kupamba ukumbi wangu, nataka kutandika kitanda changu, nataka kuonesha kama Idi imeingia ndani guys. Ni mambo ya kawaida ya kike, sio? Kila mtu sasa hivi yuko busy kusafisha nyumba yake, kuandaa. So 29 today, mi video yangu hii ya leo nitaenda kusafisha ukumbi wangu. Kilichoko huku nitaweka huku, kilichoko huku nitaweka huku. Sina nafasi. I'm so headache for this house. It's too small. Kila siku nawaambia, lakini nitaangalia, sina hata idea, lakini nitaangalia kilichoko huku naweza kuweka huku nitaweka, kilichoko huku naweza kuweka huku nitaweka. Ili siku kuna badiliko tu kidogo, kuwe some change, kuwe kidogo kuna some change. So yeah, nitaenda kusafisha ukumbi, nitaweka ragi yangu, nitaweka meza, nitaweka maflawa, madude gani, decoration hazijaja. Timu wamenitenda, wamenitenda timu. Wallahi nitavirejesha vitu vyao vikija. Mwenyewe nilikuwa nataka ni match na nguo yangu decoration, lakini anyway, tuachane na timu. Wacha tukasafisha ukumbi. Anza kumtia mwanangu hina, halafu tena pengine kama nitaweza nitatia na mie. So guys, please like this video, share, subscribe my channel. Hey, mpua langu mbona kubwa? Huh?
Kumekucha, kumekucha.
So guys, let's right guys, so hizi ndo hina zangu ambazo nilinunua online guys, niliwaonyesha kwenye my last video guys. Each mfuko hapa, each packet inatoka mbili, kwa hiyo unaweza kutumia mkono wa kulia na mkono wa kushoto. Subiri niifungue muione guys. That's it. Maua yake nimeyapenda, yako so simple. It's first time ku use this sticker, so I don't know kama itakuja vizuri au haitakuja vizuri. So yeah, Imani kapenda hii, lakini atataka na hii hina nimepewa na wifi yangu niliwaambia before, hina kutoka Afrika. Nilitafuta hina nyekundu nimekosa, kwa hiyo nitatumia hii. Nashukuru na mie pia nasema kwa mtoto tu hina ndogo tu unaweza kununua stika ukatumia ukasave money kuchora hina. Watu wanakuwa wako busy, wachoraji pia bei hali. So tayari nishaibandika stika yangu kwenye mkono hapa unavyoiona. So unaibandua kidogo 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 guys, inavyokuwa ndo hii. Mpaka sasa hivi naona so simple and easy kubandika hii stika. Sasa sijui hapo wakati wa kutoa guys. Yeah, umeiona eh? Yeah, so simple and so easy. Let's tupake hina juu sasa. Umeona ilivyokaa guys? Yeah, imepindana pindana hapa, lakini nafikiri mkono alipinda, lakini itakaa sawa baadaye. So yeah, unaiweka sawa hapa kama unavyoona. So we have fan here. We had fan so we can make quick. Oh, fan yenyewe isha charge. Okay. We use fan for dry, quick dry.
Mama, you got to do here. A pack code. You have to.
Let me do it.
No, let me do it.
No, it's my hand.
And I got a scissor. I got a scissor so Hina.
So?
So I asked her, so that means I asked her.
Wewe utakuja kutufuta Lama. Utakuja kutufuta. Hey. Okay guys, so nimemwacha hina ikauke. Imani mimi nimekuja ukumbini kusafisha ukumbi na kubadilisha vitu kama nilivyowaambia before. Yeah, tukiona nafasi imekaa tuputupu tunaweka kitu. So meza yangu mnaikumbuka, nitaondoa upande huu, nitaweka upande huu. Sijui nifanye nini, nishaanza kuchanganyikiwa mavitu vingi chini, sijui pa kuweka. Naweka vitu vyote kwenye kochi. Guys, angalia jinsi ninavyobadilisha ukumbi wangu. Enjoy this video. Like, share, subscribe. I hope you're gonna fall love. I hope you're gonna stay. I hope you're gonna support me.
Yeah, show me some love, subscribe my channel. Yes guys, let tusafishe ukumbi. Kwa sasa hivi nita stop kuongea, wacha nisafishe ukumbi kwanza guys. Nahitaji ku remove this. Tupe hii meza. So guys, step inayofuata sasa hivi kuweka hili rug langu la cream nimenunua online, nitawekea jina na nitawekea linki kama unataka utaenda kuangalia na maragi mazuri. So now ninachofanya kulikunjua hili ragi guys. Inabidi niondoe vitu vya kule nivilete huku, alafu kule kuwe empty. Kwanza nitaweka meza hapa kati, alafu nipange vitu vingine. So nimeshaweka meza kati. Yeah, so now nazidi kukunjua hili zulia. No, I need to piga over kwanza hapa. Kwanza nataka nionyeshe haya maua nimenunua Home Bargain. Tutatumia maua haya kuweka kwenye meza katikati, meza ya kulia guys. Decorate zangu zimerelate, mapambo yangu ya Eid yamelate, so tutatumia maua haya guys. Nilikuwa nitaka decoration this color. Kwa hiyo nimenunua matano. Yeah. Nilikuwa nafikiria haya niatie humu, niatie hapa kwa sababu hili decoration nataka nieleke katikati, so niko nafikiria haya niatie kama humu kwenye maua. Kwa hiyo nitoe haya kijani nitie rangi moja kama hii guys. I don't know kama itakaa vizuri au vipi, nitajaribu halafu nitaonyesha matokeo. Haya yataenda kule, yale yataenda kwenye bag na kuweka kwa kitu chingine. Yeah. What I have to do here now. Umeona hii inatoa uchafu tele, lakini nimefungua hii, nimeitoa kwenye bahasha yake. So nitaichukua hii nitaitia kwenye kona yoyote ya hapa like that. Unaona hivi nitavitoa baadaye, nitayapunguza kidogo, nitaleta kwenye upande huu juu, naona vizuri, na nitapunguza tena kidogo, nitaleta upande huu ili lipate kujaa kama hivi. I don't know guys, napenda vitu kama hivi, lakini I don't know if napenda style zangu or too much, I don't know. Napenda ku decoration yani. Ningekuwa milionea basi ningefungua duka la furniture au ningekuwa na decoration mwenyewe kama right. So umeona eh? So nimetia upande mmoja ule, upande mmoja huu. Tazama uchafu unavyotoka. Na la tatu nitakuja kuweka hapa, la nne nitaweka huku. Kwa hiyo litajaa ile sehemu yote guys. So guys, hili la nne la mwisho. Guys, Naanza kulipenda hii masterpiece yangu ambayo nitaweka kati. Yeah, naanza kulipenda kidogo, linaanza kuvutia. Hutolifahamu sasa hivi, lakini ukija kwenye mapicha na mavideo utaliona liko vizuri. Look, chini lilivyochafuka. So kitu ndicho hapo, wacha tukiweke katikati ya meza. Time ya kuclean uchafu hapa. Hapa mnakumbuka hili ua langu, nitaweka ua langu, na mnaikumbuka hii chanja yangu, mnaikumbuka guys. Ukumbi tayari kidogo una mwelekeo. Kesho asubuhi nitatoa yale matray ya chini, halafu nimalize na hapa kwa kuweka Eid Mubarak. Nimechoka sasa hivi karibu saa 9, wacha nizama nyanga nyanga, lakini kidogo kunaelekea vizuri. Yeah. Ukuta wangu una yale wallpaper zilochanika kama hizi juu hizi zilozoom hapa, so na kati ipo. So kesho asubuhi mapema, focus, kesho asubuhi mapema ndo nitafanya hiyo ukuta decoration ya na kupamba meza, kuweka plate nini ya hii vileja vinaenda msikitini, wanaoswali Eid 50 hivi 50 hivi, sadaka ya msikiti kwa Waislamu wote. Yeah guys, I'll see you tomorrow. Ninaweza kutafuta kokodam nimeze nilale, niamke asubuhi mapema, nipike chapati, nimalize na ukumbi, nimshughulikie mtoto, watoto na tuswali Eid na kunywa chai guys.
The next day.
Masterpiece yetu tayari ishamaliza. So hapa unapoona kila kwenye kishimo nimetia kando ya kando. Before sijatia kando, nitatia water kidogo tu, water kama hivi, halafu tutaweka kando yetu like that. So kando itakuwa inapo juu, halafu tutalichukua dude letu kidogo kidogo, tutaliweka hapa kati guys. Umeona? This is it. Yeah. Tutaongeza maji kwenye kishimo chingine. Yeah. Kwa hiyo kwenye kila kishimo nitaweka maji na kando. Kando itakuwa iko juu kama hivyo. Yeah. Halafu tutawasha mishumaa. Well, masterpiece yangu nishaiweka, halafu nitaweka matte plate here ya Pound Shop, 1 pound. Nilikuwa nafikiria sijui niweke hizi chaja zangu mpya, sijui niweke chaja mpya au yeah. Yani kwa sababu vitu vyangu vime late, basi plan zangu zote zimebadilika. Na hizi tano, lakini sitoweka, nafikiri nitafanya simple tu. Okay, so matte plate nimeweka, halafu nitaweka na hii charger ya kigae kama hivi guys, umeona eh? So kote nitaweka hizo. Nimeweka hii charger ya kigae pound shop, Primark, hii 1 pound plate ya 1 pound plate zilikuwa zimetoka sale. Nimependa hii design yake, iko haiko sawa yeah. So nikimaliza hapo pia nitaweka vijiko, uma na kijiko, just uma na kijiko tu guys. Sema hapa juu tutatumia sahani ya karatasi kulia. Sitaki kukosha vyombo, nikisha kuvaa nguo yangu nishajipamba tena tena hapo na waka kama bi harusi. Sitaki kuingia jikoni kukosha vyombo. Kawaida nakuwa natumia sahani za kigae, za sahani za plastiki au karatasi. Tamalizia na hapa, tamalizia na hapa, yeah, like this.
Na hizi glasi mnazikumbuka, siku zote natumia from Home Bargain, nimenunua sijui 2 years ago, yani just nimekeep hapa. Hakuna kitu nilichonunua guys, vitu vyote nimetoa ndani kwangu. Yeah, so glass kote nimeshaweka, pia nitaweka na mito like that guys. So simple for this Eid guys. And then hapa nikapige pasi, lakini kwanza nitatia udi hapo kumbini. So jamani, kuna udi na kuna udi na udi. This is udi guys. Kila kishimo kunatoka chembe tatu, lakini huu udi hatari. Huu udi hatari hatari kama mwenye jina lake. Huu udi bwana unaitwa Wahid. Wahid. Sijui ndivyo ninavyosema. Nimeletwa na shoga yangu kutoka Oman. Udi hatari, expensive udi, unatumia mpaka siku unataka kuangusha show. This is udi guys. Huu udi hatari. Nishatumia kimoja hapa na leo nataka nitumie kingine kimoja. So nimekiweka kifoili changu hapa kiduchu, halafu tena nitafuta lile kubwa lile. Hamna kubwa zaidi hapa jamani, kubwa hili hapa labda. Kwa vile leo Idi nitaweka chembe mbili, chembe mbili tu. Huu udi ndo ule udi, kila siku nawaambia kuna udi na udi. Sasa huu ndo udi guys, bei yake huu udi hununui. Huu ndo udi. Angalia hiyo package yake kwanza, angalia hiyo package yake. Wanatumia watoto wa mjini kama sisi, wataalamu wa huu udi na wanaojua kuutumia huu udi guys. Asante shoga yangu kwa udi mzuri, na leo ndo second time nautumia. Wacha ukumbi wangu unukie, nenda zangu kufanya mambo mengine guys. Na decoration yangu hii ya Eid Mubarak nilobandika last year nimeweka, nitabandika na this year kwa sababu ndo sina cha kupambia. So nitachukua boxi nitakata kidogo, nipate size kama hii ya, halafu kata hapa. Nitachukua super glue, nitause super glue kwa kubandika. Lama jamaa please. Super glue kwa kubandika haya mabox. Like this. So zote nitazifanya kama hivi na kubandika kwenye ukuta. So nitatia glue kwenye haya mabox kama hivi. And then nitaweka kwenye ukuta. Yeah guys, huu ukuta nimechoka nao guys, ndio maana naubandika super glue kwa sababu hizo wallpaper nataka kuzitoa, kuweka wallpaper nyingine. Nitafuta zilizokuwa ziko light and zilizokuwa zina mashengesha zina maua. Nina hili ua langu moja limebakia, nitaliweka hapa chini kama hapa ninapokuonyesha guys. Nimetoka nje kuligawa hili ua mara mbili kwa sababu linatoa uchafu sana. Jana nilipiga hoover mpaka nimechoka. Nalibandika ua langu hapa kwa misumari miwili. Jamani, ukuta nimechoka nao na nataka kubadilisha wallpaper, kwa hiyo usione nagonga gonga gonga sana, siutaki tena guys. Ua langu ndo hili hapa. Hapa kati kumekaa kuko plain, kuko ovyo sana. Nitabandika maua meupe kama matatu kuzibaziba tu pale. That's me guys. Nahisi kama nitafanya video chingine tu chakula cha nini. Hii video itakuwa inaishia hapa guys. Please usahau kushare, kusubscribe my channel and bonyeza kikengele uwe wa kwanza kuangalia my new video.
Yes guys, yeah, I think I'll see you on my next video vlog.
الله منا ومنكم علينا وعليكم تقبل الله منا ومنكم عيد مبارك علينا وعليكم.
Hey, yo, bro, salam alaikum, rahmatullah barakatuh.
تقبل